Aliyeanza kufundisha habari za utatu, kwa sababu sisi ukiangalia Yesu Kristo alichokuwa anafundisha, kufundisha utatu, si ndio? Yeye hakukaa akasema anafundisha utatu. Unafikiri kwenye Biblia kwa nini hatukufundishwa utatu? Kwamba wale wote ukiwasoma hakuna anayefundisha utatu. Tunakuta tunafundishwa kusamehewa dhambi, kusamehe, tunafundishwa jinsi ya kumjua Yesu. Na kitu kikubwa kabisa ambacho kinatakiwa tufanye, tumkiri Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Unafikiri hili fundisho la utatu lilikuja kwa ajili ya kutusaidia nini?
Yesu sio kwamba hajafundisha utatu.
Yaani ngoja, mtu akikiri kwamba kuna utatu mtakatifu anapata faida gani?
Aha.
Kwa sababu sisi tuliambiwa kwamba tukikubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu tunakuwa na uzima wa milele. Sasa tukikubali kwamba Mungu ana nafsi tatu tunapata nini?
Okay, nikupe maelezo haya afu nitakujibu. Hakuna somo lolote linakuja kwa mtu au duniani kwa binadamu yoyote pasipo uvunjifu wa sheria. Mahali popote utakapovunja sheria lazima utapewa onyo. Sasa hata Adamu na Eva wakati hawajui dhambi walikuwa hawakupewa sheria, hawakuiona kwa sababu walikuwa hawajui dhambi. Lakini walipoingia dhambini tu. Kwa nini tunafundisha hili somo? Tunafundisha hili somo kwa sababu baada ya kuanza shida za watu kubomoa bomoa maandiko, ndio maana sasa tunakuja kujenga na kurudishia na kusawazisha ili msingi ubaki pale pale. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi kumekuwa na imani nyingi sana. Ukisema ukae usifundishe, mtu anakuja anafundisha, atabomoa anavyobomoa. Kwa hiyo wewe utakaa kusema eti kwa sababu hainijengi popote nikae tu. Lazima ukajenge. Na unapojenga ule msingi unakomaa, unaimarika, unasimama, unakuwa ni msingi milele.
Maelezo mazuri. Kuna faida gani mtu kujua kukiri utatu mtakatifu?
Kwa sababu ni msingi wa maandiko na ulikuwepo, ni msingi wa maandiko ulikuwepo. Kwa sababu umeniuliza Yesu mbona hakufundisha? Yesu alifundisha. Na Yesu kwa nini alifundisha vipi? Yesu katika ufundishaji wake alikuwa anafundisha kwa mifano. Mara nyingi sana amefundisha. Huji kumkuta Yesu anasema shikeni utatu, sijui Mungu Baba, Mungu Roho, hivi na hivi, shikeni hivi.
Lakini alitufundisha vitu vingi sana tukitaka kwenda mbinguni, si ndio? Vitu vingi sana tukitaka kwenda mbinguni. Moja ya kitu alichotufundisha kubatizwa, tumkiri yeye ni mwana wa Mungu, tukiri kwamba Mungu ni mmoja.
Ndio. Ndio.
Vyote hivyo alitufundisha.
Na
Ndio maana anakuja kwako. Hivyo vyote vina faida, na faida yake anatupa kabisa. Faida yake ni kwenda mbinguni na kuwa na uzima wa milele. Faida ya kukiri utatu. Narudi tena sasa hiyo ya mwisho, nafikiri ututajie tu moja kwa moja.
Ndio maana nikakwambiaje, lile tendo la Yesu kubatizwa tu pale pana mafunzo mengi sana. Yaani yenye anajifundisha ukisoma pale.
Sina shida na hilo. Ninachotaka tu, kwa mfano kuna mmoja anapinga utatu, mmoja anakubali utatu.
Umeona?
Sasa twende kwa huyu anayekubali utatu. Anapata faida gani kwa kuukiri utatu?
Kwanza kwa kukiri hao watatu.
Kwa kuukiri utatu mtakatifu.
Ndio watatu hao. Hiyo nimekuambia imetoholewa. Yaani ukifuatilia msingi wake mkubwa ni hiyo, wako watatu washuhudiao mbingu.
Haina shida, tuendelee mbele.
Umeona?
Tuendelee mbele. Kuna faida gani?
Faida nayoipata siwezi nikazubaa.
Okay.
Kwa maana ya kwamba nisimjue Mungu Baba, nisimjue Yesu Kristo, nisimjue Roho Mtakatifu.
Ndio.
Maana napobatizwa lazima nibatizwe kwa majina hayo matatu.
Okay.
Umeona? Sasa kama nitabatizwa kwa majina mawili, hiyo ni injili nyingine ambayo agizo la Yesu halipo pale.
Okay.
Ina maana huyo mtu amelikanyaga andiko la Yesu la Mathayo 28 mstari wa 19.
Okay. Sawa kabisa. Hapo hapo wakati tunaendelea, Yesu alituambia kwamba unaweza, kuna dhambi ambayo unaweza kumkufuru yeye Yesu Kristo ukasamehewa, lakini dhambi kubwa ambayo hawezi kusamehewa mwanadamu ni ya kumkufuru Roho Mtakatifu, ni ya kumkufuru Roho. Kwa nini hatuoni kama ni utatu wote, kama tunavyosema utatu? Kwa sababu utatu, wanaofundishaga utatu wanasema hao wote watatu wana nguvu sawa, tunavyoambiwa, tunavyofundishwa. Nafikiri na wewe hayo ni mapokeo ambayo umeyapokea kwamba hawa watatu wana nguvu sawa. Wewe mwenyewe kweli kabisa ukikaa ukamwomba Mwenyezi Mungu kapiga magoti, najua Mungu hatakwambia bwana sisi tupo watatu. Mungu mwenyewe atakwambia mmoja. Yesu Kristo ukimsikiza anakwambia Mungu ni mmoja tu, hana ushirika. Kwa nini labda tuliambiwa kwamba ukimkufuru Roho huwezi kusamehewa? Kwa sababu sisi tunavyojua Roho ndo Mungu mwenyewe.
Hoja yako ni nzuri. Kwa kuwa hiyo swali umeniuliza kwamba Roho unavyojua wewe ni Mungu mwenyewe.
Ni Mungu mwenyewe.
Japokuwa umeniuliza na mimi nitakuja kukuuliza au nitakuuliza nikimaliza. Okay, hoja yako ni nzuri kwa sababu Roho Mtakatifu Imewekwa ni hatua ya mwisho katika ukombozi wa mwanadamu. Maana hawa watatu ni nguvu ya mwisho. Nguvu ya kwanza alianza Baba Mungu katika mambo ya Agano la Kale alitembea na kina Musa na nani? Umeona? Ukisoma katika Waebrania 1 utakuta pale anasema Mungu ambaye zamani alisema na baba zenu kwa sehemu nyingi, kwa njia nyingi, ndo alitangulia Baba kwenye ukombozi wa mwanadamu. Nguvu ya pili ni Kristo Yesu anafunuliwa. Ukisoma kitabu cha Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwamini asipotee. Ni zamu ya Kristo sasa inakuja kumkomboa mwanadamu. Nguvu ya tatu Yesu mwenyewe anakiri, yaani pasa mimi niende kwa Baba, nisipoenda mimi hatakuja huyo Roho ambaye ndio msaidizi. Sasa hii ya tatu ukiidharau, hakuna atakaye kukusaidia. Ndio maana katika ile kitabu ya Waebrania sura ya 6, naomba nisome pale samahani, mstari wa 3, nikianza na wa 3. Na hayo tutafanya, okay, nianze na wa 4. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu. Ndio ile kule tulisoma. Ana nguvu sana. Na kulionja neno zuri la Mungu. Sasa kama litajwa Roho Mtakatifu, Mungu anatajejwe tena? Na nguvu za zamani zijazo. Wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena, hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhesha kwa dhamiri. Umeona? Kwa hiyo kwa jibu lako ni kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu ambayo ndiyo ya mwisho ya kuokoa ulimwengu, ambayo hiyo ilikuja kwa ajili yetu sisi kutulenga kumjua Yesu vilivyo, ili tukapate msamaha, tukapate kuoshwa dhambi. Kwa hiyo sasa ukiichezea hiyo, hamna nguvu nyingine itakayokusaidia wewe.
Okay. Lakini sisi tulijua tunavyosemaga maandiko, tunajua labda Yesu Kristo ndio ukombozi mwenyewe, yeye ndiye aliyetukomboa. Kumbe kuna Roho Mtakatifu naye anatukomboa katika ukombozi.
Roho Mtakatifu kazi yake ni
Mpaka leo tunatumia ule msalaba tukimaanisha kwamba tumekombolewa kwa njia ya msalaba.
ndio maana ikatamkwa washirika, yani kuna Roho Mtakatifu, kuna Baba Mungu, kuna Yesu Kristo. Yani katika ukombozi, katika swala la kuhusu kumkomboa mwanadamu, nguvu zote tatu zimeshiriki. Nimesema alianza Baba Mungu, Agano la Kale, Agano Jipya Kristo. Yani hii ni live, yani hii huwezi ukasema eti ina namna gani. Live kabisa. Alianza Baba Mungu, akaja Yesu Kristo, Yesu akamtaja Roho Mtakatifu. Na kila anayeondoka lazima amtaje atakayekuja. Baba Mungu alimtaja Yesu kupitia manabii, nimekusomea katika Ibrania 1. Yesu akamtaja Roho Mtakatifu. Umeona? Na kila anayeondoka lazima amtukuze yule aliyetangulia. Umeona? Baba Mungu alimtukuza Yesu. Yesu anasema unitukuze kama nilivyokuwapo pamoja na wewe, na mimi nikutukuze. Yesu anaondoka, anasema atakuja Roho, naye Roho atanitukuza. Umeona? Kwa nini? Kwa sababu wote hao ni washirika.
Turudi kwenye somo letu. Huko kwetu tunaona una kidogo sawa. Turudi kwenye somo letu. Somo letu ni kuhusiana na Roho. Roho ni nani? Turudi tuendelee pale.
Okay. Roho kwenye maandiko ametamkwa kama alivyo Roho Mtakatifu, lakini yuko kwenye lenki ya uungu, yani ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu kabisa kabisa, na ameshiriki kila nyanja ambayo Mungu Baba na Yesu Kristo aliifanya.
Okay. Ndiye Roho Mtakatifu. Tunapoongea hivyo huwa tunamaanisha kwamba Roho ana roho, Yesu Kristo ana roho na Mungu Baba ana roho. Au tunamaanisha nini? Mungu hana roho, ndo yule yule roho mmoja ambaye anatumika, au kuna roho mwingine ambaye Mungu anaye, alafu huyo roho mwingine naye ni nafsi anajitegemea?
Kwa hilo swali naomba ni kujibu kwa
Sawa.
andiko ili tujue, tubainishe kwamba kati ya Yesu na Roho Mtakatifu, no, Yesu na Mungu Baba,
Na sisi wenyewe tuna roho. Sasa ndo nataka kujua huyo roho. Sisi tulivyo na roho, tena kuna roho mwenyewe ambaye yupo amejitenga. Mungu Baba naye ana roho aliyejitenga, ana roho, alafu tena ana roho mwingine aliyejitenga. Yesu Kristo mwenyewe ana roho, alafu kuna roho huyo aliyejitenga, watatu.
Kwanza Mungu anasema hivi.
Twende kwenye andiko. Tumishe.
Okay. Tunakwenda kwenye andiko. Mungu anasema kwamba Mungu ni roho.
Okay. Mungu naye ni roho.
Ehe.
Okay.
Kwa hiyo Mungu yeye peke yake, Baba over the top, ana material ya roho na ni mmiliki wa roho zote.
Ndio.
Maandiko anashuhudia hivyo.
Okay.
Anasema ni Mungu mwenye Mungu wa roho zenye mwili.
Okay.
Umeona?
Ndio.
Anasema hivyo. Kwa hiyo sasa nataka nikujibu ile andiko kutokana na swali lako, Yohana 13:16. Umeona? Sasa ile andiko linasema hivi. Hebu niulize swali lako.
Swali langu, kuna roho mwingine? Tunavyojuaga sisi binadamu tuna roho, na Mungu tulivyoanza kusikia sauti yake anasema kwamba sisi wanadamu ni mwili, roho ni yake yeye. Haya, wewe unatuambia kwamba roho ni nafsi nyingine. Sasa ndo hapo nakuja, je, Mungu ana roho? Yaani yeye ana roho, alafu kuna huyo roho mwingine. Yesu Kristo ana roho, alafu kuna huyo roho mwingine. Sisi wanadamu tuna roho, alafu kuna huyo roho mwingine.
Yaani wewe kwa namna moja ama nyingine unasema hivi, ina maana kuna roho kila hawa watatu kila mmoja na roho yake.
Nyingi yake. Ehe, hata roho naye ana roho.
Kifupi ndio hivyo. Ehe. Sasa tuone ili andiko kama linatuambia roho moja wanashare wawili au naye roho ni nafsi anayejitegemea.
Ndio. Twende.
Katika Yohana 16:13 anasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yeye atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari.
Ndio.
Sasa swali lako linasema, je, hizi kuna roho tatu?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ili nikuthibitishe kwamba kuna roho tatu. Mwankema alimclash yule. No. Masawe alimclash Mwankema.
Achana nao, watakuchanganya zaidi. Twende tu huko.
Asante. Alimclash Mwankema, alifanya vizuri na ni kweli sio Yesu. Sasa anasema lakini yeye atakapokuja, haya ni maneno ya Yesu, anamzungumzia Roho Mtakatifu. Yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe.
Okay.
Sasa kama unavyosema wewe au wengine wanavyodhania, hata ni Masawe alivyokuwa akifundisha kwamba Roho ni Mungu, ni Mungu, ni nafsi yake Mungu mwenyewe. Kuna mtu mmoja nilimsikia anachukua ule mfano wa Nebukadneza, anasema Nebukadneza anasema roho yangu ikafadhaika.
Ndio kabisa.
Umeona?
Hata Masawe alitumia, hata anatumia, wote wanatumia.
Na yeye alitumia. Sasa kama ndivyo, Roho Mtakatifu ndio over the top, ndio Baba mwenyewe, anakuwaje hana mamlaka?
Ndio. Okay.
Kwa andiko hili hapa anaonekana na sio hili yako mengi, anaonekana hana mamlaka, yani yuko chini ya, kwa sababu anasema kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe.
Okay.
Yani kumbe Mungu ni Baba, lakini hawezi, hana mamlaka mpaka apewe shauri. Anakuwaje Baba Mungu hapa, wakati tunajua Baba Mungu yeye ndo kila kitu, yeye ndo chanzo cha kila kitu? Anakosaje mamlaka ya kuwa na shauri lake?
Okay.
Utaona kwamba hii sio Mungu Baba over the top, ni nafsi inayojitegemea.
Okay.
Lakini bado tunashuka, anasema lakini hata atakaa lakini yote atayasikia, atayanena.
Ndio.
Atakayoyasikia atayanena. Mungu anasikiaga kwa nani kama yeye ndo Baba over the top? Na haya ndo maswala ambayo nitaka nijibiwe hata na wewe pia. Anasikia kwa nani? Baba ana baba yake au ana mkuu zaidi yake yeye, ili aambiwe tupate kujua.
Okay. Okay.
Ndo maandiko kama haya, dot kama hizi zinatuashiria kwamba sio Baba Mungu, ila yuko chini ya.
Swali langu unalikumbuka?
Nalikumbuka
Hao watatu wana roho, alafu huyo roho yani huyo roho naye ana roho. Kwa kifupi tu.
hapo hapo ni B sasa.
Si ni lile lile swali hata wewe mwenyewe ulijaribu kulifafanua.
Ni B. Ni B kwa sababu mwanzoni ulikuwa unaniambia roho ya Mungu ni Mungu mwenyewe.
Ndio. Wewe swali ambalo unalijibu sasa hivi, labda kama umesahau, hata wewe mwenyewe ulijaribu kulifafanua. Ni hivi.
Hao watatu wana roho, nikakuongezea mpaka sisi nikasema hata sisi tuna roho.
Ndio. Ndio, labda nikujibu kifupi.
Je, huyo roho ni mwingine au?
Hao watatu wana roho, kila mtu ana roho yake. Na ndio maana nikakuanzia kwamba anasema Mungu ni roho, maandiko anasema Mungu ni roho. Yaani Mungu Baba ana matirio ya roho. Alafu ndio maana akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Yaani kwa mfano wa Mungu sisi tumeumbwa kwa matirio ya roho. Sisi binadamu ni roho, malaika ni roho. Umeona? Haya. Roho Mtakatifu ni roho. Umeona? Na asilimia kubwa ndio anawakilisha kwa upande wetu sisi ni roho. Maana maandiko yenyewe yanajishuhudia, yanasema roho ndiye atiaye uzima.
Okay.
Umeona sasa?
Okay.
Kwa hiyo nadhani kwa hapo nimekujibu.
Kwa hapo umenijibu vizuri.
Naam.
Sawa, tuendelee kwa sababu tunachoongelea kikubwa kwamba roho ni nafsi ya tatu ya Mwenyezi Mungu. Tunaposema ni nafsi ya tatu ya Mwenyezi Mungu, huyu roho kwamba amejitenga, tunamjibu kule mtumishi Masawe ambaye yeye anasema roho sio nafsi, kama ambavyo ipo Yesu ni nafsi na Mungu Baba naye ni nafsi. Sisi tunathibitishaje kwamba roho ni nafsi?
Okay. Kwanza tunathibitisha hivi. Nisome katika andiko moja hapa ili tupate kujua kwamba tunathibitishaje kwa hilo swali lako kwamba roho ni nafsi.
Ndio.
Anasema hivi katika, nitanukuli ile andiko lenyewe ambalo Masawe naye alilisoma.
Sawa.
Yohana 14 mstari wa 26. Anasema lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, kwanza ni msaidizi, katajwa mara mbili, lakini huyo msaidizi, ama neno anasema Yesu, lakini huyo ni msaidizi,
Ndio. Ndio.
huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu.
Ndio.
Kwa hiyo unaangalia kabisa kwamba Baba ni nafsi inayojitegemea, ndio over the top. Anasema kwamba Yesu atampeleka,
Okay.
sio Baba Mungu atajipeleka.
Okay.
Yaani atampeleka Roho kwa jina la Yesu. Ni sawasawa tuko mimi na wewe hapa. Wewe nichukue tu mfano, huu ni mfano. Kuja kwangu mimi ambaye ndio duniani, ndio binadamu, wewe umepelekwa kwa jina la mwenye kampani
Ndio.
kulingana na bosi.
Okay.
Yaani wewe umepelekwa kwa jina la mwenye kampuni kulingana na bosi wako.
Ndio.
Sasa utasemaje kwamba sio nafsi? Maana anapelekwa.
Okay.
Angekuwa kwamba baba mwenyewe anajipeleka, tungesema sawa kweli, ili nafsi ya Roho Mtakatifu na nafsi ya Roho Mtakatifu ni Mungu Baba mwenyewe.
Okay.
Umeona? Na ukijumlisha ile niliyokusomea kwamba mbona tunaona yuko chini ya mamlaka. Yaani Roho Mtakatifu yuko chini ya mamlaka, haji kwa shauri lake mwenyewe.
Okay.
Anakuja tena mpaka asikie kwanza ya kutuambia sisi ndio atuletee.
Okay.
Sasa utagundua kwamba kumbe ana masikio. Na nafsi haikosi na nafsi lazima itakuwa na masikio, lazima isikie.
Okay.
Lazima inene.
Okay.
Roho naye ananena. Timotheo wa kwanza mstari wa Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza anasema Roho anena wazi wazi ya kwamba siku za mwisho watu watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Ndio.
Roho alinena wazi wazi. Hajatajwa Mungu pale, hajatajwa Yesu pale. Sasa unaona kabisa kama sio nafsi ananenaje? Na kule kwa Baba Mungu tumeona Mungu ndio over the top. Hawezi. Hebu nisome andiko lingine hapa samahani.
Mungu hawezi.
Hawezi kuwa kukosa kuwa na mamlaka.
Okay.
Mungu ana shauri, anakuwa na mamlaka, anakuwa na shauri. Sasa kama Mungu hawezi kuwa na mamlaka, huyo yuko sio Mungu Baba mwenyewe.
Okay.
Ngoja nikusomee ile andiko lingine samahani, katika kitabu kile cha Warumi katika Warumi 8:26 anasema kadhalika Roho naye hutusaidia Udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Sawa. Ndio. Okay.
Sasa kama ndio Baba Mungu, nakuuliza ndugu mwandishi, kama ndio Baba Mungu, Baba Mungu anatuombea kwa nani?
Ndio.
Bosi wake ni nani?
Okay.
Ili tujue kwamba kweli Roho Mtakatifu sio nafsi, ila ni Mungu mwenyewe.
Okay.
Anatuombea kwa nani?
Okay.
Ni vitu tu vya kujiuliza, ni maswali tu ya kujiuliza kikawaida tu. Roho Mtakatifu anatuombea kwa nani? Na majibu yapatikane. Kama ndio Baba Mungu mwenyewe ameibeba nafsi yake mwenyewe, anatuombea kwa nani?
Okay.
Haya ndo majibu wangekuwa wanatujibu akina Masawe.
Okay.
So wanatuletea tu habari ambazo wakikutana na andiko basi maandiko mengine wanayafukia kama vile hayaonekani.
Okay.
Umeona? Haya, nakupa na hili samani.
Sawa.
Hebu wakati nahoja endelee, na wakati nalikumbuka unaweza ukanihoji mawili mangapi?
Ndio. Si utasahau huko kutafuta andiko.
Siwezi kusahau.
Okay. Okay. Kwa sababu sisi ambavyo tunajua kwamba kwa mfano umetoa mfano mzuri ambao haujafafanua vizuri, mfano wa roho ya Nebukadneza na ilivyokuwa inafadhaika. Ukaja tena kuna mfano wa roho wa Mungu aliyetulia kwenye vilindi vya maji. Ukasema ile roho alikuwa ni mwingine na Mungu kule yupo peke yake. Si ndio? Si ndio hivyo hivyo au ninakosea?
Yaani nimekwambia
Kwamba roho alivyokuwa ametulia kwenye maji, huyo alikuwa ni roho mwingine, yani ni nafsi nyingine, Mungu alikuwa sehemu nyingine, si ndio?
ni washirika. Unajua shirika, unaposema shirika ni company. Yaani ni jambo ambalo linaweza likawa ni moja.
Kwa hiyo ngoja basi. Wakati roho ya Mungu imetulia kwenye vilindi vya maji na Mungu naye alikuwa ametulia kwenye vilindi vya maji au alikuwa sehemu nyingine?
Katika namna ya uumbaji, wanaweza wakawa wamegawana majukumu.
Kwa muda ule sasa pale walikuwa
Kwa sababu huwezi kuizungumzia nyanja ya Mungu, ni pana.
okay.
Umeona? Ni sawasawa na kitabu cha Suleimani, no, Mesali 8 mstari wa 30. Yesu ana ni fupi ndio.
Swali lakini ni fupi sana. Wakati muda ule roho ya Mungu imetulia kwenye vilindi vya maji, Mungu alikuwa sehemu nyingine au naye alikuwa kwenye vilindi vya maji?
Mungu hakuwa kwenye vilindi vya maji kwa kulingana kwa mujibu wa andiko lenyewe linavyotuonyesha.
Ndio.
Lakini inaonyesha kwamba ile pozi ya Roho Mtakatifu inaonyesha wako kwenye utayari wa kufanya kitu fulani.
Mungu alikuwa sehemu nyingine.
Japokuwa Yesu hakufunuliwa pale. Ila ukienda mbele ya maandiko utakuta ndio yale mafumbo ya wenye hekima, Methali na vitendawili, utakuta unamuona Yesu kumbe naye alihusika kwenye uumbaji.
Swali nilouliza ni tofauti kidogo na huko kwenye uumbaji. Wakati roho ya Mungu imetulia kwenye vilindi vya maji, Mungu alikuwa kwenye vilindi vya maji au Mungu alikuwa sehemu nyingine?
Unajua shida moja ni kwamba naweza nikakujibu alafu asidanganyi, siwezi kudanganya.
Ukadanganya. Sawa, tuendelee mbele, tuendelee. Haina haja hilo liweke.
No, usilimeze kana kwamba labda nimelishindwa, hapana.
Basi sawa, nijibu tu basi.
Naongea kulingana na andiko. Mungu mwenyewe alikuwepo pale.
Kwenye vilindi vya maji.
Lakini kwenye vilindi vya maji sio Baba over the top, ila walikuwa pamoja.
Okay. Kwa hiyo Mungu alikuwa sehemu nyingine.
Katika uumbaji.
Wakati nazungumzia muda ule, sio kwenye uumbaji.
Unapo
Wakati roho wa Mungu, Mungu si ameshaumba, roho ya Mungu ikatulia kwenye vilindi vya maji. Ndio hapo ninapozungumzia.
labda nikwambie hivi, Mungu yupo mahali popote.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukasema Mungu tusimchukulie kama ni binadamu ambaye anaweza katulia tu kijiweni au katulia sehemu hivi. Mungu yupo mahali popote.
Okay.
Kwa hiyo anajielezea kulingana na upana wake yeye ulivyo. Umeona? Kwa hiyo kama ameainisha Roho Mtakatifu alikuwa juu ya maji, Ni eneo ambalo Mungu aliona Roho Mtakatifu kwa wakati huo awepo pale.
Ndio. Okay.
Umeona?
Sasa kama roho ni mwenyewe anajitegemea, kwa nini tunasema ni roho wa Mungu?
Kwa nini tunasema ni Roho wa Mungu tena?
Anajitegemea.
Aha, swali zuri sana. Okay.
Yaani maana yake huyo roho alikuwa roho wa Mungu. Nataka turudi hapo ili turudi kwenye ule mfano, turudi kwenye mfano wa roho ya Nebukadneza ilivyokuwa inafadhaika. Roho wa Mungu, kwa nini tunamuita roho wa Mungu wakati anajitegemea?
Utaniruhusu nikupe mafungu kama matatu hivi.
Tuendelee sasa hapo, haya toa mafungu.
La kwanza katika hayo ni mfano ambayo itajenga kuhusu swali.
Ungetoa kabisa, muda unazidi kwenda kule.
Okay, sawa.
Okay.
Nataka ni katika kitabu cha Luka 2:26.
Okay.
Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti.
Ndio.
Maana hapa anakataa, sio ataona, hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana.
Okay.
Umeona?
Nani alikuwa ameonywa?
Huyu ni Simeoni.
Alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu.
Kabla Yesu hajaja duniani.
Simeoni yupo duniani.
Yesu anataka sasa karibia karibia kuja duniani, ndipo sasa yule Roho Mtakatifu akamwijia kumfunulia Simeoni, akampa haya maneno, anamwambia hivi, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu, yani alikuwa ameonywa tayari Simeoni ya kwamba hataona mauti, kwa sababu alikuwa ni mzee sana, ya kwamba kabla ya kumwona Kristo wa Bwana.
Sawa.
Sasa kulingana na swali lako, hiyo ni andiko moja, yapo mengi. Kulingana na swali lako umesema kama Roho Mtakatifu anajitegemea, Roho wa Bwana, Roho wa Mungu.
Anajitegemea. Kwa nini tulikuwa tunasema Roho wa Mungu? Ndio. Ndio.
Sasa ni hivi, yapo mengi. Kuna malaika wa Bwana, kuna Kristo wa Bwana.
Huko nako bado unazidi kwenda mbele mno. Roho wa Mungu.
Nakuja ili uelewe matumizi ya neno Roho wa Mungu, kwa sababu Mungu ni roho.
Ndio.
Kwa hiyo viumbe wake ameomba katika matirio ya roho, kwa hiyo hajitengi nao.
Okay, unamaanisha kwamba roho ni kiumbe.
Yeah.
Okay, sawa, tuendelee.
Ndio maana nikasema ni nafsi, Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kwa ajili hiyo ni hivi, Kristo wa Bwana, Kristo ni kiumbe.
Ndio. Okay.
Ukisoma Wakolosai 1:15 anasema kwamba yeye ndiyo mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Vyote.
Kwa hiyo ni kiumbe Yesu, ni roho.
Ndio. Ndio.
Lakini hapa anaitwa Kristo wa Bwana, yani Kristo wa Mungu au mwana wa Mungu.
Okay.
Vivyo alitoka kwa Mungu Baba. Vivyo hivyo hali kadhalika Roho Mtakatifu alitoka kwa Mungu Baba, ndio maana akaitwa Roho wa Bwana au Roho wa Mungu, kama ambavyo anaitwa Kristo wa Bwana au kama ambavyo anaitwa malaika wa Bwana au mtu wa Mungu.
Mungu. Okay.
Sasa watu wanashindwa kuelewa, kote wanatoa haki, kwa malaika wa Bwana watatoa haki, kwa malaika, kwa mtu wa Mungu watatoa haki, Biblia inaita hivyo, kwa Kristo wa Bwana watatoa haki au mwana wa Mungu, kwa Roho Mtakatifu watapinga.
Okay.
Huyo ni Mungu mwenyewe. Hauwezi kusema, ukisema Roho wa Mungu au Roho wa Bwana, yani ni Mungu mwenyewe, umuondoe.
Okay, sasa tuendelee hapo hapo. Roho ya Nebukadneza ni Nebukadneza mwenyewe au ni roho nyingine?
Ni Nebukadneza mwenyewe.
Roho ya Nebukadneza, Nebukadneza mwenyewe, lakini roho ya Mungu si Mungu mwenyewe.
Mungu amechukua hivyo, ndio maana nikakwambia hivi, Nebukadneza ni binadamu. Wewe ni binadamu, mimi ni binadamu. Wewe una roho yako, mimi na roho yangu, Nebukadneza na roho yake. Lakini Mungu anavyotuita sisi wanawe, wanawe au watumishi wake au watu wake, ukiwa mtu wa Mungu utaitwa mtu wa Mungu.
Okay.
Nebukadneza anajiita roho yangu, hawezi kuitwa, hawezi kujiita, sijui hata nisemeje. Unaona? Kwa hiyo kwenye roho utaitwa wewe roho ya Mungu. Wewe ni roho wa Mungu.
Okay.
Umeona? Wewe hapo ulipo ni roho wa Mungu, kwa sababu unaishi na maisha ya Mungu anachokitaka.
Okay.
Ndivyo.
Mimi ni roho wa Mungu na mimi ni nafsi. Kwa hiyo Mungu hapa sasa si nafsi zinazidi kuongezeka.
Kwani wewe sio nafsi hapo ulipo?
Ndiyo, kwa hiyo sasa Mungu hana nafsi tatu, ana nafsi zaidi ya tatu. Kwa sababu
Nimezungumza hivi kwenye lenki ya umungu wako watatu, ambao hawa hakuna binadamu anayeingia hapo, hakuna malaika atakayeingia hapo, hakuna kiumbe yeyote atakayeingia hapo.
ndio. Okay. Ndio. Ukisema kwenye renki ya umungu unamaanisha nini? Kwamba hiyo renki ya umungu wote ni Mungu au kuna Mungu mkubwa kuliko wenzake?
Okay. Ndio tunakuja kwenye ile hoja ya mwanzo ulinioji, nikakwambia jina Mungu ni umetaja watatu. Kwenye umetaja package ya kama ni binadamu tungesema watatu, umewataja watu watatu.
Ukisema Mungu umetaja watatu. Umewataja watatu. Ukisema Mungu.
Ukisema neno Mungu umetaja watatu, na ina sifa yake kwa sababu ya uumbaji.
Ndio. Okay.
Ndio maana ukija kuangalia utakuta Mungu Baba yupo pale, ana jina lake anaitwa Jehova.
Muumbaji ni nani? Wote watatu.
Wote waliumba.
Nani aliyemuumba Roho Mtakatifu au aliyemuumba Yesu? Au aliyemuumba Mungu Baba?
Chanzo,
Yupi amemuumba wenzake? Katika hao watatu yupi amemuumba mwingine?
unaposema Mungu Baba tayari umeshaonyesha mkubwa ni nani, imeshatafilisika.
Ndio. Ndio.
Sasa watu wanashindwa kuelewa, aingia akilini, kwa sababu wao wanaona kama eti ukisema Mungu Baba, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Yaani kwa maana ya kwamba eti wote umewalinganisha kama wote ni Baba. Hapo kweli ni kinyume kabisa yani.
Okay.
Lakini haiko hivyo, Biblia haijatufundisha hivyo. Biblia imeweka ngazi, imegrade.
Okay.
Kuna Baba, kuna Roho, kuna Mwana na kuna Roho Mtakatifu, lakini hii package iko kwenye umungu ambao wao walishiriki kuumba.
Ndio. Yupi katika hao watatu yupi amewaumba wengine?
Sasa ukishasema Baba, ndugu mwandishi, kuna cha kuuliza hapo?
Nani amewaumba wengine? Tuseme Yesu ameumbwa na Roho Mtakatifu ameumbwa.
Si umeambiwa Yesu, nimekusomea andiko kwenye Wakolosai 1 mstari wa 15, anazungumza pale, anasema kwamba yeye ndiye mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, Kristo Yesu. Yaani hakuna cha malaika, hakuna cha kiumbe yoyote isipokuwa ni Yesu kwanza.
Ndio aliyezaliwa.
Baba, umeona?
Okay.
Yeah, ndio maandiko yanatueleza hivyo.
Akafuata, maanake wote walikuwa wanaumbwa na Mungu.
Umeona? Na tena akijatumika Kiswahili cha kuumbwa, binadamu ndio aliyeumbwa. Lakini maandiko yamezungumza kuzaliwa.
Wamezaliwa wote wamezaliwa na Mungu.
Ehe. Umeona?
Roho Mtakatifu naye amezaliwa na Mungu.
Maandiko ya
Sawa. Sasa nataka hapo hapo. Kuna Roho wa Mungu na Roho wa Kristo. Ni tofauti, ni mmoja?
Okay, swali zuri. Roho wa Mungu na Roho wa Kristo, si ndio? Roho wa Mungu Baba, si unamaanisha hivyo?
Ndio.
Na Roho wa Kristo
Ndio.
ni, ukasema ni roho moja? Ndio swali lako?
Ndio swali langu hilo. Ni moja, ni tofauti?
Sio roho moja. Ni tofauti. Sio roho moja.
Okay.
Sio roho moja.
Okay.
Ndio maana Baba anasema alimzaa mwana.
Okay.
Kama mimi nimemzaa mwanangu, hawezi kuwa mimi.
Okay.
Hawezi kabisa. Ila atarithi vya kwangu kama Yesu alivyorithi vya baba yake, mpaka jina la Mungu Baba amerithi Kristo. Na ukitaka nitakusomea pia.
Okay. Okay. Jina la Mungu Baba kalilisi Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo sio Mungu Baba.
Yesu Kristo sio Mungu Baba.
Lakini jina la Mungu Baba.
Amerithi jina. Ehe. Tena kwa Baba mwenyewe kumrithisha mwanae.
Okay.
Na kama hivyo basi watu wangeshangaa sana, japokuwa kuna watu wasioelewa wanabisha kwamba inakuwaje Kristo anaumba. Sababu mimi naona kuumba ni kazi kubwa kuliko kurithi jina.
Okay.
Lakini watu wanashangaa jina ambalo hata Musa aliitwa, maana jina la Mungu linahamishika. Maana haiwezekani aitwe Yesu, no, aitwe Musa, Yesu asiitwe, wakati Yesu ndiye aliyeshiriki kuumba,
Okay.
wakati Musa hajaumba. Lakini Musa kwa Farao anaonekana ni Mungu, na kwa idhini ya Mungu mwenyewe Baba, sio Yesu, idhini ya Baba Mungu anasema wewe utakuwa kwa Farao Mungu.
Okay.
Umeona? Sasa kama ndio hivyo, ugumu uko wapi wa kumuita Yesu Mungu Mwana wakati ameshiriki uumbaji tena kabisa? Mwanzo no, sio Mwanzo. Waefeso 2 mstari wa 10, tumeumbwa katika Kristo Yesu.
Okay.
Musa na Yesu nani zaidi? Ndipo utakapoona jina la Mungu watu wanalibeba katika mazingira ambayo ya kujipa adhabu.
Okay.
Kwa maana ya kwamba Mungu mwenyewe amelichukulia ni jina la kampuni, ni jina kama vile familia. Ila anachochukia Mungu, usiende kuabudu nje ya hapa ya hao watatu, maana watatu wanaabudiwa. Ukienda kuabudu nje ya hapa umeharibu maana ya jina la Mungu, kwa hiyo utaadhibiwa.
Sawa.